Prophecy Production.
Mbuya mono ase ogoikerania ogwancha kw'Omonene, mbuya mono ase ogoikerania ogwancha kw'Omonene. Nigo nare nenchara okang'a nkaria ee, nigo nare getirianda gaki ogacha okamboyia. Ngai twaumeranete Omonene one, ngai twarochanete Omonene one. Natemire koinyora tata timbwati ebicha, nanga nakoete nonya namache onywe tata. Birema biria kwaroche, yena bwinche, baboraka bari kwaroche, yena bwinche, chitakana chiri gwachandete, yena bwinche, bataka bari kwangete gokonya, na bwinche. Bange mbarere tata ngai twakoroche, bange mbeumia Omonene ngai twakoroche, gaki mbesang'are tata ngai twakoroche. Yebere.
Tuko wapi? KEUMBU Children's Home. Wow! Kwa majina zangu ninaitwa Lucy Bochere Osioru, natoka sehemu za Nyamache, Kisii. Na tumefika hapa siku ya leo kwa kuja kuwasaidia watoto mayatima katika KEUMBU Children's Home. Niko na kikundi changu hapa kinaitwa Inua Yatima, venye t-shirt yao inasema. Unaweza wawevia hivi. So tumekuwa tukizunguka kwa children's homes za Kisii. Tulianzia Jogoo, tukaenda Uzima, tukaenda Nyamache.
Tukaenda Jogoo. Jogoo tumekuwa huko mara mingi. So last year tulikuja hapa Keumbu na tukasema hapa Keumbu ndio tutafanya kwetu. So tumeletea watoto wetu chakula hapa, tuko nayo, tutawaonyesha baadaye. Tumeanza Christmas yetu mapema. So tuko na chakula hapa, tutatoa, tuko na manguo, tuko na mtoto mmoja pale ambaye tulichukua last year, tumekuwa tukimlipia school fees huu mwaka na tumemlipia tayari school fees ya huu mwaka wenye unakuja. So nawashukuru sana watu wa Keumbu, nawashukuru sana hii kikundi yetu ya Inua Yatima. Nashukuru sana wale watu wote ambao wameshikilia hii kikundi tangu tuanze mwaka wa 2015 na bado tunaendelea na tunajua Mungu atatusaidia kwenda mbele. Asante sana Mwamogusii. Thank you.
Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda ya gokora maya. Nyasaye ore igoro ere naroche eria yogokora, genderera gokora maya. Wakorire tukonyara otigere Nyasaye ore igoro, nochogese amatunda yogokora maya. Ande onsi nigo gokora tikwanya konyora monto kogoteba wakorire buya. Nyasaye ore igoro naroche. Abarari baito genderera gokora maya, abateri Nyasaye ore igoro naroche. Nonye n'abarandi genderera gokora maya, ikamogese amatunda yogokora maya. Mokuro moyo ase eng'encho bagoteba nigo gokonya abanto ase eng'encho bibwate kerinche manyete omoyo gwokorwa norosikire na Nyasaye ore igoro. Nyasaye nere ochagete akorwa omwana oyomo moima erieta riaye Yeso agacha gotokwera. Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda yogokora maya.
Mbuya Nyasaye,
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 mbuya Nyasaye.
Oh, asante Yesu,
Asante Yesu,
oh, asante Yesu,
asante Yesu,
oh, asante Yesu,
asante Yesu.
Oh, ero kamano,
Ero kamano,
oh, ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kamano Nyasaye, ero kamano, oh, ero kamano, Oh, mbuya Nyasaye. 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 Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya Nyasaye. Oh, mbuya Nyasaye. Mbuya mono, mbuya mono. Oh, mbuya Nyasaye. Oh, mbuya Nyasaye. Mbuya mono, mbuya mono, eh. Mbuya mono, mbuya mono, eh.
Simama. Leta hapa.
Yatima waungane pamoja na watoto tumix ndani tupige picha moja. As we do prayers, we mix up ourselves, the kids. If you wish to carry one, that's fine. Then from there tufanye maombi. Hiyo itainua juu kabisa, itapiga picha pia. Watoto wakuja pande hii. Watoto kujeni mbele kidogo, watoto kujeni mbele kidogo. Kuna wale wadogo hata hawaonekani sio. Wale watoto wetu wadogo wengine wakuje mbele, wengine tu mix ndani. So tutafanya maombi. We wish to do prayer. I hope nimepata nafasi tufanye maombi ili tuanze program. Ndio tunashukuru Baba Mungu katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, umekuwa mwaminifu. Asante kwa sababu ya kikundi cha Inua Yatima. Asante kwa wapendwa ambao wamejitoa kwa sababu ya watoto wa Keumbu Holiness Children's Home. Na Mungu wetu wamewaletea msaada, na si mara ya kwanza, wamekuja mara kadhaa kwa ajili ya watoto wetu wa Keumbu na hata sehemu zingine zile wamefikia watoto. Nataka kuomba maombi haya ya mchana wa leo Bwana, nikiyalete miguuni pako ya kwamba ukumbuke watu wako Yesu, wasaidie wapendwa hawa na wako na jamii zao, walindie Bwana na waongoze katika mwaka huu Bwana. Nasema asante kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba wewe ni Mungu wa yatima na wajane, na wakabidhi mikononi mwako watoto hawa. Naombea timu ambayo imesafiri kuja kutoka Kisii, mipango ambao wamekuwa naye Kristo umewasaidia kufika hapo tumefika, na hata kuona Bwana tumefika tarehe ya leo, tunasema asante Bwana. Tunawabariki, jamii zao zibarikiwe, watoto wao wabarikiwe, na Mungu wetu watende mema, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen.
Asante. Now from there, Oh, yeah, lazima apate yako.
Picha yangu sijapata.
Sasa mtachukua picha vile inatakikana, ili ile ya kutoshea vile program. Mbarikiwe kazini, mbarikiwe kwa business zenyu, mbarikiwe kwa wale hawana kazi wapokee kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Karibu sana dada Bochere, dada yetu Rusi, tunashukuru wewe na timu yako nzima. Karibu sana. Kuanzia pale utatuguide, lakini kama picha itakuwa imetosha, wageni wetu watatembezwa waone mahali watoto wanakaa. Kuna wengine mnaweza kwenda mahali mji ambao utaona vitanda, mji unao chochote, lakini nataka tutawatembeza tuwaonyeshe mahali tunakaa. Baadaye mtamingle na watoto hawa, and that's the reason why all of you are here. Then I can see some soda, some quincha and a biscuit.
Watapewa, tutaingia kwa holi hapo ndani ndio tutakaa, tutadansi nao, tutaimba, watatoa testimony, then tutajumuika kwa pamoja. Nasema karibuni wapendwa. Yule alikuwa na gari atusongezee mbele kidogo.
Uko ready? Unachukua video shot? Ni picha? Aya. One, two, three.
Thank you. We wish you Merry Christmas.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We
wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Amen. Eric, umesahaulika. Sasa I want to start addressing and giving some information as pertains to Keumbu Holiness Children's Home. How many is their first time? Their first time. Yes, I can see quite a number. Thank you. This is our admin office. This is our admin office. It carries all the files of all children. Wale ambao ni orphans, wale ambao ni wengine ni street children. Maana tunawa-accommodate wote. So hii ofisi imebeba information yote as pertains to any kid ambaye amekuja katika mji wetu. Hata wale ambao tulitupia kwa mlango, wanakuja wanatupa kwa mlango, tunawachukua, tunaweka rekodi zao, zinawekwa sawa sawa. Otherwise, karibuni. This is the beginning of the place. Now we move inside where they are sleeping.
I think I'm one of the firstborns wa home. Karibuni sana.
Yeye ni mmoja wa watoto wale ambao wa kwanza wamebenefit from here. Where's Eric? Eric, please, Eric. Njoo huku mbele. Nikisema ndio sasa wageni wajue what exactly is happening here. Hawa ndio wale wa kwanza. Huyu amesomea hapo akiwa from class 1. Hana baba, hana mama. Same to that guy. Huyo Eric Mayaka Shem amemaliza form 4, akamaliza class primary, akamaliza class university. Huyo from, yes, class university. Ile ya Laikipia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyu amesoma hiyo yote, nimesema hiyo classes, sasa hii ako National Youth Service. Na yeye ni mtoto wa na Mungu amewasaidia na kuna wengine wengi. Sasa nataka kuhand over kwa huyu awazunguze kwa boma na itakuwa mzuri na akiwaelezea 1, 2, 3. Karibuni sana wapendwa.
Amen.
Tuelekee.
Yeah, za warembo. Karibu, ingia tu, ingia tu, ingia tu.
Tunatoshea.
Itatoshea, ni kubwa.
Nataka wasichana hivi.
The ladies.
Yes.
So ladies.
Wow. Oh, wasichana ndio maana wako na bed sheets.
Yeah, na hata wale walikuwa na zao ni vile zimeisha.
Oh.
Unajua vijana wako very rough na
Kwa hivyo tutajua tutaleta nini.
Yes.
Area of need.
Yeah. So, hapa ni upande wa wasichana, and I want just to say a small testimony on this room. A lady from Nairobi, Kenya Power, called Stella Mcheke. She came one time and this found, akapata watoto wanalala in a very tiny and small room where I'm going to say where the store is now. And then she was touched. Akasema nataka kutengenezea hawa watoto dormitory. I didn't know how much it will cost, but I just gave her a figure. The figure that I gave her, she sent me that money. Nikaweza kuextend this room. Nikamwambia akakuja akafungua. Leo hii tunao furaha sana ya kwamba watoto wetu wanaweza kulala hapa vizuri. Tuna wasichana wako Laikipia, sorry, Egerton University mmoja, they are coming because of this month. Tu nipate mtoto mmoja atuombee tunapoenda kuanza hii program. Haraka haraka, kimbia, kimbia msichana, tuombee na tutakuwa very brief na naamini kwamba Bwana ataenda kutubariki.
Praise God. Praise God once more. My name is Charlene, and I thank you for the visitors coming here. Let's pray. Our Heavenly Father, we come before you this day. We thank you for the gift of life. Cover us with your precious blood, Father. We are sinners, forgive our sins. We thank you that you have led the visitors up until they have reached here, Father. Cover them with your precious blood as they go back, Father. We pray that they will come back, Father. In Jesus' name we pray.
Tuite watoto wetu wote wakuje watoe presentation yao haraka haraka. Haraka haraka please. Watoto wetu hapa kwa matibabu wote. Isabel, please. Watoto wetu wote, presentation yenu haraka haraka kwa ajili ya wageni. Yes. They have their song, so we want to give them time waimbe, alafu itakuwa sawa. Take the microphone, please.
Okay, praise God. My name is Mark Adi. Yeah, I am the big boy here. I think we have a song. I think we like it.
Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana muweza yote, huna nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu, Bwana muweza yote, huna nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Tunakupa, tunakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Barikiwe sana.
Amen.
Kuna wenye wako na memory verse, the grade 6 and below wataenda kurecite. Abarikiwe. So wale wako kando, dance mbaki hapo kando. Then wale wa memory verse kama hapa.
Kila mtu achunge kadi yake. Kila mtu achunge kadi yake. Haraka haraka tafadhali, a few minutes. Kila mtu achunge kadi yake. Wewe ni wapi yake?
Praise the Lord again. Amen. In front of you is Keumbu Holiness Children's Home. We have a memory verse. Welcome.
Our memory verse comes from the book of Psalms 118 verse 22. It says, "The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone." Amen. Na tuje pamoja, pamoja, sauti tuinue pamoja, pamoja, Mungu mkubwa Yawe, sifa zako tunaimba. Mimi ni mzao mteule, ni kuhani kwa mfalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Na tuje pamoja, pamoja,
Rudia, rudia. Quick, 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 young man. Amen.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV. Engo.